Sasa mpenzi, mimi nitakuja ishi lini hapa? Kila siku nkuja na kuenda, mimi nitakuja kuishi hapa kabisa.
Hiyo si mbaya. Kila kitu mimi nina mpango nao. Kwa hivyo usijali, tutakuja tuje ukae kabisa hapa.
Sawa.
Alafu na hapa kidogo.
Wewe Sulubu.
Niambie. Shikamoo baba.
Marhaba.
Karibu.
Sasa mbona hapa mazingira hapa, ili bagi wachana nalo. Mazingira hapa mbona yako hali hii? Naona huku ni kuchafu, hakufagiliwi. Eh?
Nilikuwa mgonjwa babangu, nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa sana. Na umeondoka miezi 4.
Ulikuwa mgonjwa wewe?
Naumwa mbaya sana baba, nakupiga simu mteja.
Na leo.
Sasa si leo ndio kidogo kidogo ndio nilikuwa napiga piga mazoezi kidogo. Mwili utoke jasho alafu ndio nifanye mambo yangu.
Wajua wewe huwa hukosi sababu, hukosi la kuongea wewe.
Sio hivyo.
Alafu ule uvivu wako, sijui uvivu ulifanana na nani. Manake mamako hakuwa hivyo, mimi mwenyewe siko hivyo.
Fuata babu. Sasa lakini si umekuja ona kanyumba kako safi haka, nimesafisha katairi pia nimekubadilishia gari, umeondoka miezi 4, nimekufanyia yani ta una shukrani kweli babangu.
Mimi nikiangalia naona suluhisho ni moja tu. Nikutafutie mamako mdogo hapa, yeye ndo atakuja ashughulike na mambo ya usafi hapa ndani ya nyumba. Hayo ya kupikia wala vizuri, wakarangiza tu wewe walala tu kama vile unavyotaka.
Hiyo kitu haiwezekani. Hiyo kitu haiwezekani. Maana kaka ka mjengo haka kamejengwa na mamangu yani. Mjengo wa madha yani uko fupi yani.
Yaani hii nyumba wasema ni ya mamako.
Oh. Yaani mtu ende Warabuni miaka 4, miaka 4 ende Warabuni aje ajenge nyumba, uwe alafu fanya mambo yako ya uzembe uzembe, umfukuze mamangu kwa sababu tamaa zako, alafu chukue mwanamke umlete tena hapa nyumbani. Baba nakuona uko vizuri hapo.
Kwa hivyo sasa wanipangia wewe.
Oi oi jomba.
Usijali.
Oi oi oi. Vipi wewe nilikwambiaje
Oi, vipi mwanangu?
Kwani kume nini?
kuhusu hii mitaa?
Kuna nini? Kumetokea nini?
Tulia wewe, ugomvi hujui.
Mbona mna ugomvi tu?
Ugomvi hujui, acha. Tulia wewe.
Basi sasa mimi dawa ni hiyo, nikuletea mamako mdogo tu anifanyie usafi hapa ndani.
Hapo kwa mamangu mdogo hapo. Haingii hapo.
Kwa nini?
Si nyumba mamangu hii.
Kwani nyumba ya mamako ndio nasema hivyo, mamako mwenyewe ni wangu.
Geto la madha hii.
Wewe pia na wewe ni wangu.
Sasa tutajua hapo sasa. Tutajua hapo mimi ni wako ama si.
Haya, sawa.
Sasa wewe ndapi mzee?
Mbona kwani kuna shida kuingia kwangu?
Labda mimi watu sana lakini penda sana mzee. Nataka nikutambulishe.
Unitambulishe nini?
So wajua tena uliza
Unitambulishe nini?
kwanza mwanao.
Umeanza ujinga wako mwingine sasa.
Baby! Baby baby!
Yes, sweetheart.
Cheki kitu cho alafu niambie kama huyo atakumleta yafika hapo.
Sasa kitu ndio nini? Unataka kuanza kunionyesha kitu gani? Ehe, umetokezea wapi nawe mama?
Mbona uliza maswali ya kuoza?
Oh. Kwa hivyo mmeniletea ujeuri wenu sio?
Huyu ni yule babangu yule alikwambia kwa amekufa. Miezi 4 iliyopita, cha kushangaza karudi.
Si ankufa, mbona mfufuka?
Ndio jionee sasa.
Oh, kwa hivyo ndo mmekuwa wajeuri sio? Ngojeni niingie hapo ndani.
Sasa
Ndio nakwambia ngojeni niingie hapo ndani ndio mtajua mimi ni nani. Kumbe nyinyi mna mchezo sana.
basi njoo.
Kumbe nyinyi wajinga sana nyinyi.
Sasa si uje mzee tuongee.
Mimi naenda huku nje tuelewe.
Wewe vile ninavyokupenda sana.
Mimi nyinyi mnanichezea, mimi mnanichezea. Mimi mpaka bahati sana nyinyi nikiwashika nyinyi. Si mje hapa mje mniletee ujinga ujinga wenu tu hapa. Nyinyi mwaja hapa muona yani nyinyi hapa ndio niko nyumbani hapa. Ningepata mmoja ningemkatakata kama papa hapa. Jinga sana nyinyi. Kuoa kitu gani?
Na bahati yako mpumbavu wewe.
Wantu usinitukane, wasikia kafu nini? Wewe mimi babako wewe.
Wewe mimi na wewe ndo waniita mtoto mimi.
Wewe mtoto tu.
Nakwambia ole wako wewe, vuka tena hii chalk line wewe.
Wewe mwanangu usijisikie na mtaa wako akijinga kijinga usio. Mimi mwenyewe cheki, mimi mwenyewe nunda chuga fuli tu.
Mimi nakwambia unazare na wewe mawe wewe boya wewe.
Vuka mtaa wa unu, walete mimi unyangu, walete unyangu.
Nakwambia tutapatana wewe. Haina noma, tutapatana tu.
Watakaje? Wewe watakaje?
Tutapatana nimekwambia mimi.
Watakaje?
Tutapatana dogo wewe.
Singonesha unyangu kafu. Wewe mwanangu ni wivu nini wewe? Ndio maana upati mademu bwege. Kaa mbele huko. Wewe unaleta nini? Hebu kaa mbele.
Tutapatana nimekwambia wewe, tutapatana wewe.
Wewe nini wewe?
Tutapatana wewe.
Nini?
Vuka hii chalk line kesho nikuone.
Nini? Nini? Tusilete ujinga sikia. Wewe mwanangu tusileteane ujinga. Wewe kaa mbele huko tupelekane hivyo wewe.
Haina noma, wewe si waringa nao mawe. Sio mawe ndo waringa nayo hayo.
Mawe fuli tu kama kawa kama dawa nini? Mimi nakwambia round 2 niko huko huko au sio?
Hajaikata hiyo miguu, vuka.
Tulia sasa.
Vuka saa hii kama mwanaume.
Sasa alafu tuongea ujinga sasa tunasonga unaenda.
Achana na mawe hayo. Wewe si mwanaume wewe.
Unaenda nini?
Haina noma.
Wewe mtoto wa kiume ndio wa kiume.
Tapatana wewe, mbona washika mawe?
Mawe mimi na wewe tulia, sio usilete unyangu.
Nimekwambia vuka tena nikupate nao mrembo.
Usilete unyangu mwanangu.
Hajafanya andazi wewe nakwambia.
Au sio? Wewe unaja kukatakata manini ya madude yako boya.
Haina noma, nakwambia tutapatana wewe, vuka kama mwanaume sasa hivi.
Wewe kafu nini?
Mwambie hiyo mbogi yako na hajaikatakata hiyo.
Baridi, baridi, bara.
Fresh tu. Alafu wewe nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Ulikuwa unitafutia nini?
Umesahau kwa ulikuwa fanya nini kwa nyuma?
Nimefanya nini?
Eh?
Nimefanya nini?
Umesahau ulichokifanya? Yule boya sitaki kukuona naye tena nakwambia mimi.
Utanioa wewe kama humtaki. Ndio chaguo la moyo wangu, wewe ulikuwa semaje?
Wajua huo mdomo wako wewe. Nitakuja wafanyia nyinyi. Mwambie yule mshenzi mwenzako mwenye ulikuwa naye yule. Kama majibu yako.
Kama mbao mbwayu bwana, mbao mbao, usinichukulie poa.
Wasikia? Kama majibu yako mimi ndo kamanda huyu mtaa naje wakatakata hii miguu hii. Nakwambia mimi. Nije nikupate tena na yule mimi nakwambia wewe.
Umkate nani? Au usinishike mimi, waleta zipi? Waleta zipi?
Wewe.
Waleta zipi?
Haya, wewe.
Utanioa wewe.
Poa. Haina noma, wewe jifanya wajua.
Vipi dogo, nichukulia poa wewe, nichukulia poa.
Yaani mwanangu tayari sio.
Amba kawaida. Si yako mwanangu.
Nifue wewe kuvaa.
Ah, vitu vya kawaida kwani sipewa vaga yangu mwanangu.
Au sio? Acha nikupe mchongo basi. Wewe mwanangu, ali Babu Kane wa mimi kunizuchembelea nini ya demu wangu.
Nini tena?
Yaje ropuko ropuko imeniambia mitarabu mbele ya demu wangu. Babu K mwanangu, si nilikwambia asubuhi nenda zangu mtakati hapo kumcheki nini shemegi yako, si lazima au sio? Si ni wanaume bana.
Aha.
Nafika unga mpata alikuwa na best yangu, basi tuingeni zetu hivi. Tukaja pole pole tukibonga bonga tukaja kusimama naye ile gifu. Jomba huyo na chuma.
Mbinde mbinde kama kawaida yake.
Siwaelewa yule mtu wa vurugu utamweza wapi? Kula pufa sijui kufanya nini, kunifanya nini? Hicho nayo. Nduki toa nduki hiyo mwanangu, nduki. Wewe nasikia huko. Si mwanangu tunkuja tara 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 hivyo mpaka kwa reli pale mwisho mpaka wetu na mpaka wao.
Wewe nini unakumchimule jamaa yule?
Na mchezo jiwe. Jiwe.
Oh, mkotea mawe.
Na mchezo wewe.
Kamlenga nayo akatimka jamaa.
Katimka. Kama nikosa vyuma.
Umemfanya nini?
Kisa ndemu, hataki nitembee na mademu wa kule.
Sikumbe ni demu wake.
Si demu wake, demu wangu mwanangu, yani cheki. Ule utasijui chukua, sijui ni wivu ama nini.
Demu ni wako mwanangu, atakuaktia vipi yule? Na demu ni wako, mimi najua.
Ana bifu yule dogo, ana bifu hataki tuingie mtaa wao, alafu ndo ajileta huku mtaani sasa.
Ah, lakini wewe mpango wako ni vipi? Wapangaje?
Mimi napanga dogo cheka sifike tena mtaani. Kama shosho mwanangu, au sio?
Wacha afike mwanangu, akisema amefika sababu mimi najua lazima atafika, mishe zake nyingi ziko huko. Akifika sisi tunamwaktia.
Haina noma. Au sio? Poa.
Zama ndani basi mwanangu, mboga mboga nini? Mimi ugali nishauseti tayari. Mimi mbaya.
Awaleta zipi na mambo gani ya kupika tena? Mwanangu nakwambia nimetoka nasikia umu.
Jana si nilipika mwanangu, toka malizizwa mboga basi.
Nipumzishe mwanangu, nipumzishe. Nitakupikia siku hizi.
Basi mwasipenda tuabishe kana.
Unasemaje? Ha? Ha? Au kama ukiangalia.
Ah, yule si mwanao yule.
Ah, lakini huyu Sulubu ana shida gani huyu? Yaani huyu ankaa kama jini, nikienda huku naonana naye, nikirudi huku mimi hata yanishangaza huyu kijana.
Juzi aliniangalia vibaya.
Yaani hata mimi kama ningekuwa mimi, yani vile mimi ninavyokupenda yani, hata ukaniambia mtu kafara nampeana mimi.
Ah, afadhali mtoe kafara yaishe. Mwanzo hata nikilala na moto akataka kuniua.
Ah, asikushtue, huwezi fanyika chochote nawe.
Namchukia kweli.
Hana shida hilo.
Hivi huyu asumbuliwa na nini lakini? Yaani toka asubuhi yeye ni kuchati chati tu, nichekea chekea ovyo. Huyu atanitambua huyu. Wewe dada wewe. Wewe vipi?
We kako na nini lakini mbona wanisumbua na asubuhi hii?
Unajua mimi sikuelewi toka asubuhi uko na simu tu chati chati hapo chekea chekea ovyo, mimi sikuelewi bwana.
Mwanangu ukipata pesa hapa bezi ufiki kabisa yani.
Kivipi?
Ah, maswali gani mwanangu atuuliza? Kwa mwenyewe unajua ukipata hela utokee.
Hafiki kabisa hapa bezi.
Wewe ukija muda kama hiyo unajua kabisa una kitu wewe. Yaani wewe ni ndese ndese.
Alafu kama hana ndio yajileta, yajalalamika.
Tunyacheni hizo tu kuna na mimi mnyangu nyinyi nini sasa?
Wewe mwanangu ni baini, kama na vitu nikwambie mwanangu tabia uache.
Oya, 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 oya.
Bwana Sulubu.
Niambie bana.
Leo muonekana kijiweni mwanangu.
Matatizo mwanangu ndo ameletea bezi. Bezi siku hizi kambe inaguna.
Na nini tena mwanangu?
Mwanangu pale home mimi najionea matatizo tu sasa hivi.
Kivipi bro?
Mwanangu asubuhi wakati narudi pale home nimempata akiwa na demu fulani hivi. Oh, na katoto saizi zangu nakwambia.
Kabichi.
Ah, wewe umeanza kumuonea babako wivu nini?
Wivu wa nini?
Sasa ungemuuliza.
Ah, bi wajua siongee vitu kama vile na nitamtafuta peke yake nitaongea naye, lakini sasa kilichoniudhi sahihi sasa. Sinatoka hivi mwanangu kwa yule mama kama kawaida yangu kwenda mchotea maji bana. Sasa wakati narudi hii ndo narudi nataka kwenda home. Nampata na yule yule demu mwanangu, hata wambadilisha nguo sasa wanajifanya wameng'ara, sijui wanaenda wapi. Unaona?
Wanajifanya na mapenzi ya Kihindi.
Kwa njia hiyo.
Mapenzi ya Waarabu koko. Wanajifanya wadigo. Bo. Alafu nimemcheki, yani nijifanya kama yeye mwanzo mimi unajua mtu kama yule.
Ulifanyaje sasa wewe?
Sikudanganya mimi nimejifanya kama hata simjui, nimempita tu. Lakini huyo demu mwenyewe amejua ukijana za mtuma.
Nimekuona umepita pita, nimejua utaleta noma tu. Wasemaje sasa?
Waliuliza nasemaje? Wachati na nani hapo?
Wataka kumjua?
Hebu niambie wachati na nani hapo, usiniambie na nini wewe.
Oh, wataka kumjua ukampige?
Ah, sasa nimekuelewa sasa. Wachati na hao wajomba zako sioelewa, si ndio? Wewe nakukanya mimi. Usiniletee vitoto visivyoeleweka hapo, jizalie zalie tu vitoto visivyoeleweka.
Ah, mwe kaka, nimekuzoea mambo yako, yani nimekuzoea kila siku, yani waleta maneno hapa kwa sababu yangu. Leo jaribu kunigusa uone. Hapa ni barabarani ile pale. Napiga nduru watu wajazani hapo pigwe wewe.
Wewe wadhani mimi naogopa mtu mimi wewe? Mimi siogopi mtu yoyote hapa, toka leta kamanda sijui wa wapi, mimi siwaogopi hao watu wako. Uache hiyo tabia yako hiyo.
Oh, nimekuzoea bana, toka hapa.
Ah, mimi ndo nakwambia uache. Unasikia wewe? Umesikia lakini? Aendelea na wewe ujinga wako, nikupate tena wachati. Naja ibonda hiyo simu.
Nimekuzoea, nenda huko.
Alafu sasa unajua kinachoniuma mimi yule demu yule ni kama amelala pale ghetto pale. Alafu kumbuka ile ghetto ya madangu ile.
Naelewa.
Unaona? Sasa hata sijui mazee nifanye nini mazee yani.
Mwanangu, kwanza tayari hiyo swali la kuja hapa hapa mwanangu umetisha sana. Sawa. Sasa ngoja nikuchane mwanangu. Umesema ile makaratasi yameandikwa jina lako.
Kajogoo mama yanipenda mpaka saa hii. Wewe nipigia simu.
Ile nyumba mwanangu wewe ipige bei, iuze.
Idea kali lakini hiyo.
Ile ipige bei, afu nikata atatamba na nini ile?
We.
Anajifanya ajisikia kijogoo.
Hiyo nini space si mbaya.
Kabisa.
Uonaje mwanangu ukaleta demu pale nyumbani?
Point.
Nikashindana naye si.
Hiyo si mbaya. Hiyo kama namuelewa. Sasa unajua fanya vipi? Mimi najua mambo ya madem si mambo yako sana.
Simo kabisa.
Nakujua wewe. Maskini hakuna shida. Mimi kile ninachosema, mimi na demu mwingine mshikaji wangu sana anisikiza. Mimi naweza mpanga ukaja ukaishi naye pale, wasemaje?
Awe kama wewe wangu yani.
Yaani anakuja pale kuvuruga. Ile pisi ambayo iko pale, ile mzee anajifanya vimba vimba nayo pale, wewe unajua. Akijifanya fanyia hivyo na mkombolea.
Oh, anonimuoni pia mimi kama yeye.
Afa kwenye kidume.
Oh.
Vile vile unasemaga mwanangu, show show. Ndio hapo sasa mwanangu.
Sasa hapo itakuwa najifanya nala. Na asili mzee ndio ya faidi yani.
Umeelewa?
Lakini ili mradi nimuumize.
Umeona eh? Umeelewa? Wapiga piga mama maleso peke yake pale, mara sijui unapeleka na bafu nini, umeelewa? Hata kama mtabaki na nguo zenu pale bafu, lakini unaelewa, lakini ripoti yangu lakini
Ale aniweza watakunambia zaletea mapenzi ya Kihindi pale. Sawa, mimi niko fresh.
umenielewa?
Hiyo idea mwanangu ni nzuri. Wacha tuanze hii ya demu sasa.
Unaonaje? Kishindikana nifuate tena pia mwanangu, mshikaji wako mimi.
Au
Nyumba tutauza.
Wewe mzee, fadhali nimekuona wewe mzee.
Haya, kuna nini?
Mimi nina salamu nataka uzifikishe mzee. Mwanzo nani huyo?
Huyu ni mrembo wangu.
Ah, mzee, hivi huko juu hakuna mademu mpaka wewe nawe wanyemelea huko?
Sasa si Kenya huru ndugu yangu.
Wewe si babake Sulubu wewe?
Ah.
Ndo nakutuma huko kwa huyo Sulubu mwanzo, huyo Sulubu.
Ah.
Ana wajinga wajinga wenzake huyo wanapenda kuvamia vamia huu mtaa wangu sana.
Aha.
Alafu mimi ndo nakutuma nakwambia, mwambie Sulubu na hiyo squad yake wasifike huko.
Ah.
Maana wanapenda kunyemelea nyemelea huu mtaa sana. Mademu, hivi hakuna mademu huko juu nyinyi?
Kwani tumeanza kuwekea mipaka? Si mtani huru.
Nakwambia mzee, mimi usiniambie mtaa ni huru, ndio nimekueleza hivyo. Wasifike, waambie wasifike huku.
Kuja tu.
Mimi ndio nimekwambia hivyo, usiniulize maswali mengine mzee. Sijui umenielewa?
Yaani kule kuja tu huko.
Ah, wewe mzee nawe pia uko kama mtoto wako, ndio nimekutuma hivyo.
We, huyu mtu ni wa kwenu huyu.
Ndo bazenga wa mtaa huyo.
Mbona yakaa namna hii sasa?
Bangi zampeleka mbona mwana songa mataka msichana.
Hata hivyo yaonekana hivyo. Fanya kama mtani wa babake.